Sikiliza, mimi hapa ofisini kwako nitakuwa sikanyagi. Hizo habari zako za wewe na Sabra sizitaki tena.
Sasa ndugu yangu, nani mueleze hisia zangu? Nani mueleze maumivu yangu? Nani awe mshauri wangu kama sio wewe rafiki yangu wa karibu? Shedi, mbona unakuwa hivyo? Mimi napenda pia nimueleze hisia zangu ili niwe naye. Kwani unafikiri mimi nafurahia hivi ninavyoteseka? Lakini mwenyewe sijitambui nini ambacho huwa kinatokea, nafanyaje sasa? Unakuja unanilaumu, nifanyeje sasa?
Mimi nachomind sio kwamba wewe usiniambie shida zako, lakini sasa kila siku unaniambia yale yale. Oh, nimeenda nimeshindwa kumwambia, nimeenda nimeshindwa. Sasa mimi nifanyeje sasa?
Unajua bro, mimi kila nikifikiria naona kuna mtu kaniroga. Sio bure. Yaani haiwezekani nikawa eti nampenda mtu, nashindwa kuishi kwa sababu yake, nashindwa kuwa na furaha kwa sababu yake, alafu nikiwa naye nashindwa kumueleza hisia zangu. Mimi nimerogwa.
Yaani sasa una hizo yaani urogwe kwamba ukifika usiongee. Yaani wewe nana kuroge. Pinana najua kuwa wewe uko na Sabra. Nana najua kuwa unampenda Sabra zaidi yangu mimi. Urogwe na nani? Hujarogwa, hamna akili tu hamna. Yaani wewe betri low. Yaani ungekuwa ni betri ungekuwa umeshazimika. Ndio maana nakwambia betri low. Ila sasa we cha msingi kama unamwambia mwambie ukweli. Huwezi, hizo habari sizitaki. Na nikija kuzisikia tena mimi hapa kazini kwako sikanyagi.
Bro, mimi nimepata njia moja nzuri.
Hayo ndo maneno hayo.
Nafikiri nimwandikie barua.
Alafu
Nitamwandikia barua bwana, mimi naomba tuonane na mazungumzo ya muhimu na wewe. Of course sometimes mara nyingi huwa naongea naye kwenye simu, lakini safari hii aone utofauti. Akiona barua ile huenda itamvuta, itamshtusha. Alafu nikiona naye na kuahidi nitakomaa, nitamuelezea. Safari hii silembi.
yani ile kizamani ile, yani sasa hivi hiyo barua. Lakini sawa, mimi nisikukatishe mawazo, yawezekana itakubalika. Lakini sasa andika, tafuta wa kumtuma, alafu hizo mambo ukisha yafanikisha usiniletee mimi, endelea nazo huko huko juu kwa juu. Mimi nikija hapa story zingine.
Sawa.
Yameisha.
For more updates, subscribe our YouTube channel Hashams TV.